Yes, hii ni Pulundu TV kampa kampa tena, sehemu ambapo pia tunapata pia wasaa wa kuzungumza na wanamichezo na tunakuwa na exclusive interview nyingi kweli kweli, ambapo pia mdau ama mtazamaji wa Pulundu TV unaweza unapata vitu kibao, kitu ambacho unatakiwa kufanya kama ndugu yako rafiki au wewe mwenyewe au subscribe, fanya kusubscribe ili mambo yaweze kwenda vizuri bana. Niko na moja kati ya watu wakubwa kweli kweli na moja kati ya watu ambao kikweli huwezi kuacha kuwataja ni kama kuwataja kama wana michezo ambao ni wadau wakubwa wa michezo, lakini pia ni maarufu sana kwa upande wa mitaa yetu bana, sio ya nchi, ya mitaa yetu bana. Niko na Rashford. Rashford, vipi?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Rufiji Jogging inaendaje?
Inaendelea vizuri, tunapambana.
Tunapambana.
Yeah.
Na nataka kujua kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo si rahisi kuvianza ni Rufiji ni jogging. Actually jogging ni kazi sana. Muziki mtu anaweza akaamka leo akawa msanii, lakini jogging inahitaji watu, inahitaji maandalizi, inahitaji muda. Ilianzaje anzaje Rufiji Jogging?
Kiufupi Rufiji Jogging ilianza mwaka jana mwezi wa 9. Namna tulivyoanza tulitumia media ya Rufiji FM kutangaza kwamba tunaanzisha Rufiji FM Jogging. Baada ya tulipata watu walikuja wengi kwa mwitikio, walikuja wengi, tulifika kama 60 na hivi. So baada ya hapo kila wanapozidi kwenda siku inapozidi kwenda watu wanazidi kurudi nyuma, kwa sababu kila klabu unapoianzisha, maana yani tunapozungumzia jogging ni kama klabu kuianzisha kwake ili kusudi iendelee lazima kuwepo na pesa. Yeah. Ukiachana na pesa watu kujitolea, umeona. Sasa mtu unakuta sometimes unakuta unaweza kumwambia kwamba tunataka tufanye hiki na hiki na hiki na hiki, ila sasa hiyo iko kitu kinachotaka kufanyika hiko lazima kupatikane pesa. Mtu kuzama mfukoni kwa kuwa pesa yake ni ngumu. Kifupi yani tunapata tabu sana kuwaelewesha watu, lakini tunapambana hivyo hivyo, tunapambana then tutafikia malengo taratibu taratibu, kwa sababu ndo tunaanza.
Sawa. Japo umenitangulia mbele, nafikiri huko nitafika. Nataka kujua baada ya kuwa Rufiji Jogging imeanza na watu wapo, kulikuwa kuna taratibu zozote ambazo mliziweka kama Rufiji Jogging za kujiunga, ama mtu yeyote ambaye anaweza kufanya jogging, anaweza kukimbia ama anaweza kufanya mazoezi, basi anaweza kuja kujiunga na Rufiji Jogging?
Ya, utaratibu ulikuwepo. Utaratibu wetu ulikuwa kwa shilingi 2,000 unapata fomu yako ya kujiunga. Baada ya hapo unatoa shilingi 15,000 ya kupata jezi. Sasa maana sasa hivi tuna jezi ya pili, ya mara ya kwanza tulikuwa na shilingi 15,000. Kwa hiyo ukitoa shilingi 15,000 kwa ujumla inakuwa shilingi 17,000. Ile pesa inaingia kwenye mfuko, mambo mengine yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo ilikuwa haichagui rika. Sawa, ina maana kwamba ilikuwa haichagui jinsia, I mean kwamba wa kike, wa kiume, awe kijana, mtoto kuanzia miaka 10 na kuendelea, ni maana kwamba ajimudu akiwa barabarani. Umeona, maana tunakimbia sana barabarani, barabara za mitaa. Kwa hivyo yaani haikuchagua kusema kwamba wewe na wewe na wewe haitakiwa, hapana, yani jinsia yote, rika yote, kikubwa kwamba anajimudu.
Unaposema haikuchagua, vipi kwa sasa?
Kwa sasa hivi, hata sasa hivi bado haichagui pia. Haiwezi kuchagua kwa sababu jogging ni klabu ambayo inaruhusu mtu yoyote kufanya nini? Kufanya mazoezi. Ile ni mazoezi. Kwa hiyo ni mtu yoyote namruhusu kufanya mazoezi.
Sawa.
Yeah.
Kuna kitu umezungumza kwamba kulikuwa na kiingilio ambacho ni shilingi 2,000 na shilingi 15,000 mtu anapata ile jezi na hiyo pesa inaingia kunako katika mfuko wa Rufiji Jogging, si ndio?
Rufiji. Yeah.
Huo mfuko, hiyo pesa ikiingia katika mfuko inafanya kazi gani? Kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo pia mtazamaji anapaswa kuvijua, ajue nikitoa mchango wangu ukaingia kwenye mfuko, baadaye hiyo pesa inakuja kufanya kitu gani?
Naweza nikakuelekeza kitu kimoja. Sisi tuna slogan yetu kuwa kwamba tunasogea na jamii. Rufiji FM Jogging tunasogea na jamii. Kwa hiyo huwa tuna base sana issue za jamii.
Yeah. Kama
mfano labda imetokea msiba katika kwenye jogging yetu. Sawa? Tunakwenda kwa support. Umeona? Labda maybe katokea labda mtu anaoa, tunaweza kumsupport. Japokuwa kwetu bado haijatokea issue ya ndoa, ila misiba hiyo ni kila mmoja inatokea. Kwa hiyo ile pesa mfuko sometimes inatumika huko. Sawa? Muda mwingine kwamba tunaweza tukapata labda tumepata mwaliko wa jogging sehemu nyingine.
Naweza kusema mfano labda tulivyo juzi kati tulienda Mbagala. Kwa hiyo ina maana kwamba tunachanga michango sawa, lakini nafikia muda kwamba mchango wako na kwa utoshi. Kwa hiyo inabidi tunaangalia kwenye mfuko tuna shilingi ngapi, tunaongezea pale, tunaenda kwenda kushiriki na wenzetu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na wakati unazungumza mwanzoni ulizungumza kitu kwamba tulianza lakini baadaye watu wakawa wanapungua. Sababu ipi iliyopelekea watu kuanza kupungua badala ya kuongezeka?
Sababu naweza nikasema kwamba kila mmoja ana uelewa wake kwenye issue ya jogging. Najua kuna wengine, mimi naweza nikasema naweza nikaenda mbele zaidi kwa mawazo yao. Walichojua kuwa labda nilipokuwa natangaza kuwa kwamba kuna Rufiji FM jogging. Sawa? Walibezi sana kwenye issue ya siasa kwa sababu kipindi kile tulivyokuwa tunaanzisha ilikuwa ni issue ya siasa siasa, maana ilikuwa ni mwaka jana.
Na kwa sababu redio ya mheshimiwa
mheshimiwa, kwa wakahisi ni mambo ya siasa, vitu vingi vinavyotoka juu vitakuwa vinafikia kwa wakati. Sijui umenielewa? Kwa hiyo maana kwamba wengi wao walikuja kwa nia hiyo. Yaani hiyo haipo 100% kwa nia hiyo kwamba vitu vinavyotoka juu moja kwa moja vitakuwa vinafikia wapi? Rufiji, kwa sababu Rufiji pale kuna Rufiji FM jogging, kuvipata kwetu na kwa nini? Ni rahisi. Sasa baada ya kuona vimekuwa ni tofauti na mawazo yao, kwa wakaona imekuwa ngumu.
Acha tutafute
Kwa maana kila siku wakawa wanapungua kwamba leo anakuja, mwisho siku kesho haji, mwisho siku kaacha kabisa.
Sawa sawa.
Tulianza tulikuwa kama 60 na kuendelea, niseme kama 65, 66 hivi.
Kwa sasa mpo kama ngapi?
Kwa sasa tupo 29.
Na baada ya kuona kwamba mtu anaweza akaja akaondoka, ninyi kama Rufiji Jogging hamjaweka ile tunasema hamjaweka sheria ya namna mtu anaweza kuja na kuondoka?
Sheria zipo, lakini huwezi kumzuia mtu kuondoka. Kwa hiyo unaweza ukaweka sheria yako, akitaka kuondoka hakwambii kama mimi naondoka. Kwa yule ambaye anataka kujitoa, hakwambii kwamba mimi najifanya Najitoa, ndio maana tupo kimya.
Naondoka. Na vipi kama kwa mfano mtu anakuja kuondoka katika wakati ambao labda alipata shida, katoka kusaidiwa, kwa ni kama tayari kashakula ile pesa kwenye mfuko, kishamsaidia. Hii nayo mnaiwekaje? Kwa sababu najua hata kama mtu anaweza kuondoka, lakini kuna vipengele ambavyo lazima viwepo. Katiba mnayo?
Katiba ipo, lakini issue ya katiba ina maana sisi tunayemtambua mwe ni mwanachama hai.
Unamaanisha nini?
Ya, mwanachama hai inamaanisha hivi. Kila mwisho wa mwezi tumejiwekea kima kuwa kwamba kiasi fulani kwa mwanachama hai lazima achangie. Si umeelewa?
Yeah.
Kila mwisho wa mwezi lazima achangie. Hatuwezi kuitaja kima kwa sababu Ya.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni mwanachama hai sisi tunamjua kwamba huyu ni mwanachama hai. Kwa hiyo kaondoka, tunaweza namna gani ya kumpata? Kwa sababu hata kama akisema kwamba kala pesa, sidhani kama pesa za jogging unaweza ukala ukamaliza. Au sema pesa ya klabu unaweza ukala ukamaliza.
Maana unamaanisha kwamba ni pesa nyingi sana.
Sio pesa nyingi. Wewe hata kama tuseme kwa tunakuja kukusaidia, mfano tolea sasa. Tumekuja tumekusaidia shilingi 10,000. Sawa. Mwezi ujao watu wadau ambao sisi tunaoendelea kukimbia tukaendelea kutoa michango yetu ya mwezi haijarudi.
Imerudi.
Tumekosa nini?
Sawa. Bana, kwenye Rufiji Jogging uongozi wenu ukoje? Kwa maana ya kwamba mna zile ngazi za uongozi ama ni namna gani?
Ya, tunazo. Kwanza tuna mwenyekiti. Alafu pili tuna mwenyekiti msaidizi. Tuna katibu. Maana najua unaelewa maana neno katibu.
Yes, mtendaji.
Ah, huyo ndo mtendaji mkuu wa klabu yetu. Kwa hiyo kuna hamasa hapo kama wawili. Pia kuna kwenye sehemu yoyote kuna mkusanyiko wa watu lazima kuwe na nidhamu.
Mhazini hapo sijasikia.
Ah, tulia basi. Unaona? Wa nidhamu hapo, ina maana wale kuchunga nidhamu za, kwa sababu sehemu zote kuna mkusanyiko wa watu lazima kutokee tafulani za hapa
Mambo mengi. Na nitakuja huko pia.
Utakuja, haina shida. Kwa hiyo kuna hao wa nidhamu wapo kama wawili, yani tumeangalia jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume. Pia kuna mweka hazina. Huyo Mweka hazina huyo anahusiana na mambo ya
Hapo sawa. Ya pesa. Huyo sawa.
Ah, pia naye yupo.
Sawa.
Dada fulani hivi.
Dada fulani. Nafikiri nitamtafuta huyo dada kwa sababu ni mhazini.
Ngoja kwanza ili Pesa hizo shehe.
Kwa sababu ni mhazini. Sawa, unako katika Rufiji Jogging, wewe ni nani?
Mimi nimesema kwenye upande wa media creator. Na maana kwamba kama wapo wanaofuatilia Rufiji FM Jogging kwa Instagram, mimi ndo nahusika nazo sana. Na pia kwenye hamasa pia na mimi nipo.
Ndio.
Na maana mimi na vitengo zaidi ya vitatu.
Sasa kwenye
Msemaji wa klabu ya Rufiji FM Jogging,
Hicho kuna cheo cha kwanza, achana na usemaji. Cha kwanza hicho umesema nani?
Media creator.
Media creator.
Yeah.
Mna media yenu kama
Media yetu tunayo
ambayo iko wapi?
Inapatikana Instagram.
Ambapo ni mnafanya nini pale?
Yaani tunachokifanya sisi tunapokuwa tunafanya mazoezi tunachukua short clips au picha tunazikuta kule.
Kwa hiyo ndio mwanahabari kiufupi, Bwana Rashford ndiye afisa habari wa Rufiji Jogging, FM Jogging.
FM Jogging.
Kwa maana ya kwamba ndio msemaji pia.
Ipo hivyo.
Sawa sawa.
Kwa maana taarifa zote za kutoka mitandaoni, maybe labda tumepata mwaliko kutoka sehemu fulani, lazima ifikie kwangu then nichapishe. Kuna uongozi, nikifika kwa uongozi, bana vipi, imekaaje? Imekaa vizuri, pandisha.
Kuna namna ambayo Rufiji Jogging imenufaika kisiasa?
Hapana. Kwa sababu naweza nikasema hivyo hapana. Kwa sababu gani? Rufiji FM Jogging tumeweka nje kidogo na siasa. Kwa sababu tuliona kuwa tutakapoingiza sana in deep kwenye issue ya siasa tutawakosa watu.
Hakuna namna ambayo hata wanasiasa wamekuja kuona namna gani mnaweza mkafanya nao kazi, kwa sababu ndio hii ni michezo, lakini kuna wakati inakuja kazi kama hiyo, pengine ni wadhamini.
Yeah.
Nafikiri pia mnaruhusu wadhamini.
Tunaruhusu wadhamini. Wadhamini
Inaweza ikawa chama cha siasa pia.
Kama wapo ambao watafuata matakwa yetu tunayohitaji sisi, tunafanya nao kazi.
Ndio hamjanufaika mpaka sasa?
Bado, bado.
Kweli hata mheshimiwa
bado hatuja, yani kifupi ni hivi, hatujabezi sana kwa mheshimiwa. Sisi tumebezi sana kwenye issue ya mazoezi na kujiendeleza sisi wenyewe kama vijana.
Kama vijana.
Yeah.
Sawa. Kuna issue ya nidhamu. Na Rufiji Jogging ina jinsia zote kama nilivyosema, umri tofauti tofauti, tena vijana wabichi kama wewe wa kiume, Lakini pia mbichi bwana Rashford.
Mbichi. Sawa, sawa.
Lakini pia wanawake wabichi pia, mabinti sio wanawake, Wasichana ambao pia wapo kunako katika Rufiji Jogging.
Yani mabinti hapo, au wasichana. Ndio.
Kucontrol hii ili isije kuonekana kwamba hii jogging ni kikundi cha wahuni ama ni kikundi ambacho labda kina promote wahuni. Licha ya kwamba mna nidhamu na kila kitu, kuna namna ambavyo mnaonyesha msisitizo wa dhati katika kuhakikisha kwamba tabia na mienendo ya wanajogging inakaa sawa ili jamii isiweze kutazama kwa macho tofauti.
Kwanza naweza nikasema hivi kwamba yoyote ambaye anayekuja kwenye issue kwenye jogging ni mtu ambaye anajitambua. Na Sikiliza.
Yoyote, Sio wote.
Sikiliza, yoyote anayekuja kwenye jogging ni mtu anayejitambua, kwa sababu katoka nyumbani kwake kajua moja kwa moja kaenda kwa nini?
Kwani asiyejitambua hawezi kutoka nyumbani?
Sivyo basi, anatoka nyumbani kwake anaenda kwenye jogging, anajua anaenda kufanya nini? Kufanya mazoezi. Hiyo issue ya nidhamu ipo. Ipo tena sana, kwa sababu sehemu yote kama mara kwanza nilivyokuambia kuwa kwamba sehemu yote kuna mkusanyiko wa watu, hapo kosekane mambo. Kwa tunapoona huyu mwenzetu kavunja nidhamu, katiba yetu inaturuhusu. Nasema kuna issue ya nidhamu iwe hivi iwe hivi hivi, anahukumiwa kulingana na katiba. Kwa katiba yetu sisi imesema kuna kipindi cha nidhamu, kwa inaangalia kosa lake kafanya kosa aina gani.
Yeah. Kwa ni makosa yapi ambayo mtu anaweza kufukuzwa?
Kosa la kwanza ni kutumia silaha, labda ugomvi wa kutumia silaha.
Kwa hiyo maanake ugomvi,
yani in short ni ugomvi, yani
kwa hiyo maana ugomvi usitumie silaha.
Yani in short ni ugomvi.
Ah, ugomvi.
Yeah.
Hapo nakusoma vizuri.
Kwa ugomvi, aidha labda kunywa pombe kupitiliza kwa wale ambao wanaotumia vilevi. Unajua mtu anaweza anakunywa pombe kupitiliza mpaka anajitupa tu mabarabarani, hajitambui. Kwa yule kwa upande wetu hatufai
yani kutumia kilevi chochote kupitiliza,
kupitiliza na kwa hatufai. Sawa, vilevi anatumia lakini
kupitiliza Wewe unatumia upitiliza?
mpaka anashinda kujitambua. Hapana, situmii. Yaani mimi hakuna kile ninachokitumia.
Sawa na sawa. Bana, hii ni Pullundu TV na wala nyuma ya kamera tuko na TX.
Lakini pia unaweza ukafika TX Sticker Point pale kwenda kwa ajili ya kwenda kupata stika yako kali. Na kama unavyojua, kama unahitaji decoration yoyote ile, labda ndani ya nyumba yako, unahitaji decoration kwenye ofisi yako, katika namna yoyote ile unahitaji sehemu iweze kupendeza na iwe ya kisasa, basi fika TX Worldwide Sticker Point ambapo utapata huduma zote. Na nirudi kwako Rashford.
Ndio.
Mpaka sasa kuna let's say changamoto yoyote ambayo labda imeingia katikati ikataka kuvuruga jogging?
Changamoto zipo. Yaani sema wote yani zingatia neno kwenye mkusanyiko wa watu. Changamoto ipo.
Ipi?
Changamoto ambazo zinazotufanya labda kuna muda mpaka unafikia unaumiza sana kichwa mtu kama kiongozi. Ni hizi za kuendesha mtu, kumuongoza mtu mzima. Inahitaji moyo sana kaka. Yaani unakuta mtu mazoezi hafanyi, ila unakuta kuna maelezo fulani mtaani anatangaza. Yaani jogi hivi, jogi hivi. Yupo kwenye jogi lakini sasa inakuwa ni ngumu sana kumwelekeza kwamba hivi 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 hivi. Yaani unajua anaharibu status ya jogi. Ili kumrudisha kwenye mfumo. Sasa inahitaji moyo sana.
Utapata kazi sana.
Utapata tabu sana.
Sawa. Na ukiachilia mbali na jogging kuwa nzuri na kuna mafanikio kama ambavyo umekwisha yazungumza na yasema. Kuna wadau ambao wanatufuatilia sasa kupitia Pulundu TV. Nilikuwa nataka nijue ni maeneo yapi ambayo kama Rufiji Jogging mnaona mnahitaji support?
Maeneo ambayo tunahitaji support. Kwanza nafurahi sana kuniuliza hilo swali kaka. Yaani unajua issue nzima ya jogging inahitaji sana support. Sana. Tena support ya nini? Hatuzungumzi support ya maneno. Support ya pesa. Kwa hiyo tunapozungumza sehemu ambapo inahitaji sana pesa, sisi kwa ujumla tunahitaji sana wadhamini. Ili jogi iendelee lazima kuwepo na pesa. Ukiachilia hizi pesa sijui za mwisho wa mwezi tunazitoa sijui mara sijui mara hiki mara hiki, ni ndogo sana. Haiwezi kuendesha klabu. Ili kusudi tuendelee tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima tuwe na wadhamini.
Sasa wadhamini mnataka aje?
Of course nashukuru kwa sasa hivi yupo mdhamini muda wote tunaweza tukamtangaza ambaye ni Dima Egg. Yeah. Yupo anatushika mkono kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia bado tunahitaji wengine.
Okay. Unaposema tunahitaji wengine, nataka kujua ni engo zipi ambazo ninyi kama Rufiji Jogging mnahitaji wadhamini ili muweze kupewa nguvu?
Yeah. Issue ya kwanza kabisa ambayo tunahitaji sisi kupewa nguvu, issue kwanza kwenye muonekano.
Okay.
Nadhani naelewa nikizungumza na muonekano. Tunahitaji full suit, ya maana amini kwamba chini nataka track, tunahitaji t-shirt, sawa? Maana unajua mdhamini yote atakaye kuja lazima umtangazie biashara yake. Utamtangazia namna gani? Lazima aje na t-shirt yake ambayo yenye logo yake ili kusudi kumtangazia biashara yake.
Afu logo yake bana ni rahisi kutengeneza, unafika tu TX Sticker Point, tengeneza logo yake.
Yeye mwenyewe analijua hilo swala. Kwa hiyo ni hivyo. So unapozungumza neno kuhitaji sana support ni kwenye engo hizo. Alafu kingine kwamba engo zile za kutoka. Unajua sema wote ukiwa katika jogi ni mwendo wa kutoka tu.
Kutoka kwa maana kutoka nje ya mji.
Yaani inaonyesha kwamba mnaenda kushiriki kwa wenzenu, mnapigiwa simu bwana tunahitaji ushirika wenu. Umeelewa? Ina maana kama kwa mfano labda Pulundu akaamua kutudhamini, si ndio? Bwana Pulundu sisi tunahitaji kutudhamini. Engo gani? Si bwana sisi tunataka sisi kila tunapotoka safari
tupe maji ya kunywa basi.
Tupe hata maji ya kunywa. Au si bwana tumechanga changa, tumeishia hapa. Bwana hebu tumalizie hapa. Wewe si mdhamini wetu? Tumalizie hapo ili tuende safari yetu. Tunaweza kutangaza biashara yako. Ya, ipo hivyo. Ina maana kwamba wewe unanufaika na sisi pia tunanufaika, tunaenda tunaonekana kwa wenzetu. Kesho na kesho kutwa sisi bado hatujazindua jogging yetu. Ina maana kwamba tuna mpango wa kuzindua ila bado hatujajua lini. Kusajili tushasajili. Ila bado hatujajua kwamba lini tutazindua.
Yaani hata nyinyi hamjui lini.
Hatuhitaji kukurupuka. Yaani kukurupuka.
Yaani kukurupuka sio kujua, unajua kuna tofauti kati ya kujua.
Nisikilize, wewe unataka kubishana sasa.
Yaani unataka kuambia mpaka nyinyi hamjui ni lini
Hatutambui lini tutazindua, lakini ni mwaka huu.
Sio tu kujua, hamtambui.
Hatutambui lini tutazindua, lakini ni mwaka huu.
Kwa nini msitambue?
Hatutambui lini tutazindua, lakini ni mwaka Hatutambui tutazindua.
hamtambui. Kwa sababu huu mwaka umebaki na miezi mingapi?
Nisikilize kauli yangu. Mimi sijui.
Eh?
Mimi sijui.
Tuko mwezi wa tatu, si ndio?
Imebaki miezi mingapi?
Imebaki miezi kama 9.
Inatosha sana. Kwa maandalizi yetu inatosha sana.
Hiyo hamtambui.
Kwani tukikwambia tunazindua mwezi wa 12 tumekosea nini?
Ndio mwaka ndo tujue, kwa sababu kuna mtazamaji anatamani pia na yeye kuwepo.
Ni mwaka huu lakini. Sawa, Atatangaziwa. Kuna media.
Ila, Sasa ungeniambia
Kuna media zetu pia tuna media ya Rufiji. Kwa hiyo atatangaziwa.
Bora ungeniambia kwamba mwaka huu tutazindua, sio hatutambui.
Hatukwambii ni lini, kwa sababu unajua kama tukikwambia ni lini utajipanga.
Kwa mnataka watu waje wakiwa hawajajipanga.
Ya, sasa itakapotokea kama tunaenda kuzindua, tutawatangazia bwana Rufiji FM Jogging tunazindua rasmi.
Kumbe mnatambua.
Tunatambua, lakini tu tukwambia wewe, tukwambia wewe. Lazima ili kusudi mtu aweke shauku. Rufiji FM Jogging watazindua. Ukimwambia siku fulani tutazindua, ataanza kujipanga mara hivi mara hivi mara hivi. Hapana, inabidi kwamba sisi wenyewe lazima kwa tujipange ndani kwamba tunaenda tunazindua jogging yetu. Tunazindua kwa namna gani? Ili kusudi upate watu lazima utoke kwenda kwa watu. Hilo la kwanza. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mimi msemaji wa klabu, media creator wa klabu, Mimi bwana Pulundu namhitaji sana.
Unatambua. Sawa sawa.
Kwenye jogging yetu.
Sawa sawa.
Hata yeye mwenyewe pia, hata wewe pia.
Sawa.
Sijui umeelewa?
Sawa. Ila mimi nahitaji kutambua siku.
Hiyo siku hauwezi kuitambua.
Sawa sawa.
Nitakuja tena kuambia bwana siku fulani tunazindua.
Tunafanya
Ila hilo tukio litakuwa ni tukio Kubwa sana.
kubwa sana. Sawa sawa.
Ambalo halijawahi kutokea.
Sawa.
Zipo zimepita nyingi.
Lakini Natumaini itatokea kwa uzuri zaidi.
ila hii itakuwa ni historia.
Nimebaki na maswali mawili ambayo Hayo mawili ambayo nimebaki nayo.
Yawe mawili tu kaka.
Tajitahidi yasizaliwe mengine katika mawili.
Sawa.
Kuna swali ambalo mtazamaji wa Pulundu TV anaweza akauliza labda kuhusiana na usalama wa jogging. Mfano sisi mara nyingi nyinyi mnatumia main road, si ndio? Mara nyingi nimekuwa nikiwaona mnatumia main road na ni barabara kuu ambayo ndio barabara inayounganisha Dar es Salaam tuseme na mikoa mingine yote, si ndio? Kuna magari yanapita humo, kuna pikipiki zinapita humo, baskeli, vitu vyote ambavyo vinaweza vikasababisha ajali. Hili kumhakikishia mtazamaji wa Pulundu TV ambaye pengine na yeye angependa kujiunga na Rufiji Jogging, kuna usalama kiasi gani na mnafanyeje ili kuweza kupata kuwa na usalama, kuhakikisha kwamba kuna usalama?
Yeah. Swali zuri. Namna ya kufanya watu wawe salama ni kuna kitu wanaitwa vibendera. Kuna kibendera chekundu mtu na kibendera fulani cha ndani cha rangi ya mgomba. Na kwa mkizungumza rangi ya mgomba mnaielewa. Mimi nikisema kijani nitakuwa nakosea. Kama rangi ya mgomba fulani hivi.
Kumbe mgomba sio kijani.
Achana nayo. Elewa tu hivyo. Kwa hiyo anatangulia mbele mmoja, mwingine anakuwa nyuma. Anamaanisha kwamba yule wa mbele anaangalia usalama wa gari linalotokea mbele. Yule wa nyuma anaangalia gari linalotokea nyuma au chombo chochote cha moto kinachotokea wapi?
Nyuma.
Nyuma. Anaweza akakizuia akauliza yule wa mbele kwamba inakuwaje huko? Niruhusu? Sawa? Ina maana kwamba pale katikati mko mpo katikati. Nyuma yenu kuna mtu anawalinda na mbele anafanya anawalinda. Kwa sababu gani? Kwamba inaweza katokea kwamba gari imetoka tu direct moja kwa moja imefika kwenu. Hapana, ina maana kwamba kuna mtu anakuwa anazuia kwamba uko mbele, akishaonyesha kibendera chake anaonyesha kwamba uko mbele kuna watu wanafanya mazoezi au kuna kitu. Wenyewe madereva wanatambua. Kwa hiyo wanaelewa, wakishaona kitu kiashiria fulani wanajua mbele kuna nini. Kwa hiyo hatupate ugumu sana, niseme kifupi, yani hatupate ugumu. Kwa sababu tunaendesha na watu makini.
Sawa. Swali langu la mwisho. Mnasafiri. Kuna na mpo jinsia tofauti. Labda tumeenda Mbagala kama umesema kwamba kuna trip moja mmeenda Mbagala
Nyingine tumeenda Jaribu.
Mmeenda Jaribu na zipo jinsia mbili tofauti. Kuna usalama kiasi gani kwa sababu kuna jinsia mbili tofauti na ninyi mnaenda huko, namna gani ambavyo mnahakikisha kwamba matukio mengine yasiyofaa hayafanyiki na ikaonekana Rufiji Jogging ni moja kati ya makundi ambayo labda yanatangaza ama yanafanya vitendo visivyokuwa vizuri. Mnafanyeje hapo?
Yaani unazungumza kwenye safari, kwenye gari au tukishafika?
Mkifika hamlali?
Tunalala.
Ndio, na mazingira yakoje?
Ndio maana nikakwambia, unakumbuka nimekwambia kwamba siku zote ukifanya tamasha lazima uwe na uandalizi.
Ndio.
Uandalizi wako unakuwaje? Kwamba yule ambaye alikualika yeye ndo anaandaa mazingira ya kulala au ya kupumzika. Namaanisha hivi, Ataandaa mazingira kwamba wanaume watakao upande fulani, wanawake watakao upande fulani.
Hamwendi.
Hamwezi kuchanganyika.
Hamwendi hata kutembelea usiku. Rashford wendi?
Hapana. Haiwezi kwa sababu ukishatengwa mpaka unaenda kule na mimi ushavunja nidhamu.
Unakubali kutengwa?
Kutengwa lazima nikubali kwa sababu kule nilichokifuata ni mazoezi.
Okay, vipi kama usipoenda kule lakini mkakutana katikati inakuwaje?
Yaani kukutana katikati kivipi?
Kwa maana ya kwamba kwenye free land, kwa maana ya kwamba okay, huu ni upande wa wanaume, upande wa okay, sisi tunatafuta location yetu. Havitokei vitendo kama hivi?
Haviwezi kutokea kwa sababu kama utafanya hivyo umevunja nidhamu.
Na nikivunja nidhamu wakati nipo huko
Unafukuzwa, ina maana kwamba upo nje na utaratibu wetu.
Kwa hivyo vitendo havitokei kabisa.
Yaani Haviwezi kutokea, na hata kama vitatokea ujue kabisa kama ujanga nauli yako utarudi na mguu.
Na havijawahi kutokea.
Havijawahi kutokea kwa kweli. Kwa changamoto hiyo si kwa upande wetu sisi, haijawahi kutukuta.
Haijatokea kabisa kwamba
watu tuliokuwa nao sisi ni makini sana na wanaelewa nini wanachokifanya.
Issue so hata mtu anayefanya hivyo
Nisikilize ninachokwambia. Nisikilize ninachokwambia.
Unajua
watu tuliokuwa nao sisi ni wanajitambua na wanaelewa nini wanakifanya.
Bana, hii ni Pulundu TV na tulikuwa tukizungumza hapa tukipiga story na Rashford, afisa habari wa Rufiji Jogging ambaye tumepiga naye story nyingi kweli kweli. Bwana, kama wewe unatamani kufanya mazoezi kwa sababu afya ni muhimu sana kwa kila mtu, basi unaweza kuwaona Rufiji Jogging na wao bana mkapata sasa wasaa kwanza kufanya mazoezi. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare, lakini pia kucomment, turn on notification kwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Kaa hapo hapo, usiondoke. Pulundu TV tuna mambo mengi mengi sana.